Mkeka uchani, auchani, bari cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Nyinyi wote tu, sisi wote tulikuwa kwenye mechi na matokeo ndio tunayaona ni 3-2. Nafikiri sijui nizungumze nini kwa kweli, tulijitahidi kile tunachoweza, isipokuwa tunajiuliza sana, je, ile goli ya tatu ni offside? Kwa sasa itakuwa ni vigumu mimi nizame nizungumze juu nilikuwa niko mbali, labda nione kwenye replay kwenye TV, ila kwa kweli tunafungwa na timu ambayo ilituzidi. Tulijitahidi kama nilikuwa niahidi kama hatutaziwia, tunakuja kucheza tu, tulikuwa tuna kitu cha kupoteza na tulicheza, basi mwisho wa siku matokeo ndio hayo tunavilia. Unajua sitaki excuse ya kusema kama tulipiga sababu tumeshindwa kwa ajili fulani fulani hayuko, lakini tulikuwa na pungufu kama timu ndogo ambayo inapanda, tulikuwa na upungufu wa wachezaji watatu ambao wanaanza ndani uwanja. Sasa unajua kama kupunguka wachezaji watatu, timu kama sisi tungali tunapanda, nayo sio kitu cha rahisi. Kwa hiyo wengine walijitahidi, ila na ile lack of experience kidogo inakuwa kama inakosekana. Mwisho wa siku ni kukubali matokeo tu. Ligi inaendelea, inabidi tutizame mbele. Haya yanakwisha, kama ni funzo tunaipata. Kwa hiyo inabidi tutizame mbele, mechi za mbele. Peleka juu, ukitizama mechi ambayo tulicheza, ukitizama mechi zitatu zinakwisha. Mechi tatu zinakwisha. Tulifunga nafikiri tunaweza karibu goli 10. Mechi ya kwanza tulifunga 3, ya pili tukafunga 3, nyingine tukafunga 1 na hivi tunafunga 2. Hautasema kama ni part tu ya game, wakati mwingine mtu kushinda, lakini nafikiri mpaka sasa tungali vizuri. Nafikiri tatizo tu ni hiyo kuna wachezaji ambao walikuwa wa key player kwetu hawapo. Hiyo nayo inatu affect. Ndio. Mna tatizo yote, tulihitaji tu tupate hewa kidogo ya nje. Aki mwisho wa siku tufika tunaingia ndani chumbani, tuliingia ndani. Labda ukuwa upo, tulikuwa ndani. Tulianza nje kwanza, tulikuwa tunataka tupate hewa kidogo, alafu mwisho wa siku tukaingia ndani.